Kitendo cha mwanaye Kizz Daniel hitmaker wa Buga kufariki mbele ya macho yake kinamuumiza sana kwenye maisha yake. Ebana, hii ni story ambayo kidogo naweza nikasema ni very sad kuisikiliza, lakini sio mbaya. Hivi ndivyo braza yetu anakuwa kwenye wakati mgumu, na ukizingatia pia na nyakati ambazo amekutana nazo hapa Tanzania. Naamini mpaka sasa hivi wakati nazungumza juu ya hili jambo, huenda kuna namna na kuchanganya hivi. So unajiuliza pia imekuwa vipi hii hapa juu ya Kizz Daniel kumpoteza mtoto wake, lakini pia ukizingatia na haya matukio ambayo yanaendelea hapa katikati, ambapo ilitakiwa aweze kuperform hapa nchini Tanzania juzi kati, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufanya hivyo kutokana na changamoto nyingi ambazo ziliweza kujitokeza. By the way, pia imetoka taarifa nyingine ambayo yeye mwenyewe pia aliweza kuizungumzia kile ambacho kilipelekea yeye kuto kuweza kuperform ama kufanya show hii ni tofauti na vile ambavyo wao wamekuwa wakidai kwamba sababu kubwa ilikuwa tu ni kwa sababu hakuwa na hizo nguo zake ama vieni, na wengine zaidi kusema hakupenda nguo za hapa nchini Tanzania. Ebana, nafikiri huenda umepata bahati ya kumsikiliza vizuri blaza yangu Kizz Daniel mwenyewe kwa kile ambacho amekizungumza, sababu kubwa ni nini na vitu vingine kama hivyo hapo. Nafikiri time yangu ingeruhusu ningekujulisha, lakini niko hapa kukujulisha kwamba Kizz Daniel ni miongoni kati ya wasanii wachache ambao wanapitia wakati mgumu na maumivu makali ukilinganisha na wasanii wengine, na hii ni mara baada ya kumpoteza mwanaye mmoja kati ya watatu ambao aliweza kuwapata. Kupitia Instagram yake pale ameweka wazi juu ya maumivu haya ambayo anazidi kuyapitia mtoto huyu ambaye alifariki mbele ya macho yake. Sijui unanielewa. Ebana, Kizz Daniel alipata bahati ya kupata watoto watatu ambao kiukweli alihitaji kuwapambania ili mradi basi waweze kufika pale ambapo yeye alikuwa anatamani waweze kufika. Hii ni baraka ambayo yeye mwenyewe anaamini Mwenyezi Mungu aliweza kumpatia, and I believe pia kwa wazazi ambao wamewahi kupitia hizi situation za kushuhudia watoto wao au kumshuhudia ndugu yako tu yule wa karibu, tufanye hivyo, amefariki mbele ya macho yako, ni maumivu kiasi gani ambayo wewe huwa unayapitia. Nafikiri hii hapa imenifanya nivae viatu vya ndugu yangu Kizz Daniel kutokea nchini Nigeria na kufili yale maumivu ambayo ameweza kuyaandika kupitia Instagram yake pale na kujiunga naye kwenye hizi nyakati ngumu ambazo pia amekuwa akizipitia. Sasa kwa mujibu pia wa chanzo cha habari ambacho kimeweza kuleta pia taarifa hii kiundani zaidi, ambayo watu wengi walikuwa hawaijui kwamba Kizz Daniel alipata bahati ya kupata watoto watatu na mmoja aliweza kufariki mbele ya macho yake, yani siku ya nne baada ya kumpata yule mtoto, basi mmoja aliweza kufariki. Mtoto huyu anajulikana kama Jamali. E bana, ni maumivu kikweli. Watoto hawa ambao wanafahamika kwa majina tofauti tofauti ambayo naweza nikakutajia hapa. Basi hii ndiyo nyakati ambazo braza zangu amekuwa akipitia. Nafikiri mmoja anajulikana kama Jamali, mmoja anajulikana kama Jalili na mwingine amekuwa akijulikana kama Jelani. Na Jamali ndiyo huyo ambaye aliweza kufariki mbele ya babake mzazi. Huu ulikuwa ni mwaka 2021. Hali hii ndiyo imeweza kumkuta ndugu yetu, ni mwaka jana tu jamani. Kwa hiyo huenda pia na situation hizi zimekuwa zikimchanganya yeye kwenye harakati za kimuziki. Anasema kwamba mwaka 2021 Kizz Daniel amepata watoto watatu wa kiume. Bahati mbaya basi siku ya nne tu mtoto Jamali amefariki dunia, Kizz Daniel akishuhudia. Anasema kifo cha mtoto wake kimefanya akae kimya kwa muda mrefu kidogo bila kufanya mziki, kwa mziki na mambo mengine. Kwa hiyo mambo mengi pia alikuwa yaendi. Nafikiri pia mimi ni shahidi kati ya wale wachache ambao nilikuwa najiuliza sana kwamba sioni kazi za kimuziki kutoka kwa Kizz Daniel, na nilikuwa sijui sababu ni nini, japo ni maybe brother ni upepo tu umekata kwenye game, so ameamua kustay pembeni aweze kuacha watu wengine waweze kupambana. Lakini sababu kubwa ameitoa hapa kwamba aliweza kumpoteza mwanae wa nne, mwanae wa tatu kati ya watoto watatu ambao aliweza kuwapata. Mtoto ambaye anajulikana kama Jamali ni mtoto ambaye alifariki mbele ya macho yake. Situation ya mtoto wako kufariki ama ndugu yako kufariki mbele ya macho yako, hii inategemea na uwezo wako wewe wa kuweza kucontrol hisia zako kwa huo muda. Si kila mtu huchukulia rahisi jambo hili, especially pia kwa Kizz Daniel inaonekana hawa ni watoto ambao kama baba aliweza kuwapenda sana, lakini mmoja Bwana Jamali akaweza kutangulia mbele ya haki. Hii ni moment ambayo leo blaza yetu ameweza kushare na sisi kwa katika hali fulani hivi naweza nikasema ambayo nimeguswa nayo.
Mimi pia kwa hiki ambacho ameweza kukiandika. E bana, wakati tunasubiri pia Ijumaa hii hapa kiweze kuhappen, kwa sababu ametuahidi kufanya show moja kali siku ya Ijumaa ambayo ni kama kulipa fadhila kwa kile ambacho amekifanya, na tumesikia pia kwamba itakuwa ni show ambayo ni ya bure, haitakuwa na kiingilio. E bana, tuendelee kusubiri. Hivi ndivyo alivyoamua mkali huyu Kizz Daniel. Lakini pia ziko taarifa kutoka kwa Diva the Boss pale, ameandika kwamba kilichopelekea Kizz Daniel kushindwa kuperform siku hiyo hapo ya show yake ni kwa sababu blaza yetu alikuwa akisumbuliwa na tumbo la kuhara, that's why pia akawa na hataweza kupanda stejini. Lakini nikimnukuu pia Kizz Daniel mwenyewe anadai kwamba kilichopelekea yeye kushindwa kuperform kwenye show hiyo hapo ni kwa sababu alifika usiku sana hapa Tanzania, na huo muda alikuwa amesahau vitu vyake nchini Kenya, ambapo aliahidiwa kwamba vitu vyake vinakuja na vipo salama, kwa hiyo yeye asijali. Lakini baada ya hapo, fikiria hiyo ni saa 7 usiku na watu tayari wapo ukumbini wanaendelea kuperform. Alikuwa ametokea nchini Kenya na akaituma bendi yake ikafanya mazoezi ukumbini, then yeye anakuja, bendi ikafika pale kwa bahati mbaya ikashindwa kufanya mazoezi kwa sababu show ilikuwa imeshaanza, watu kama kina Marioo walikuwa na perform, so ilimbidi ahairishe kufanya hicho ambacho itakiwa afanye kama bendi yake. Kwa hiyo mpaka hapo maandalizi yalikuwa yameshafeli. Lakini kitu kingine kilichopelekea ashindwe kwenda, waandaaji wa show walimwambia usiende kwa sababu ya usalama wako, watu wamesha panic mpaka sasa hivi, kwa hiyo tuangalie nini cha kufanya. Ni kama walimgeuka kwenye kujitetea, wakadai jamaa aligoma kwa sababu ya kutokuwa na nguo zake. Hivi ndivyo amekutwa na makubwa ndugu yetu Kizz Daniel. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. See you next time.